Tunayozungumza tukasema kwamba kwa aina ya wachezaji tulionao sisi hatupaswi kuingia kwenye CHAN kama timu ambayo inaenda kushiriki kujifunza, bali tunapaswa kuingia kama timu ambayo inatakiwa ikawania ubingwa kutokana na viwango vya wachezaji, hususan hawa tunasema wazawa, namna ambavyo waliweza kuvionyesha kwa kiwango fulani.
Na hata hadhi pia ya wachezaji wetu, tukianza kwenye kundi letu, tuna wachezaji wenye hadhi ya juu kuliko timu nyingi sana kwenye kundi letu. Ukitulinganisha na Madagascar, ukitulinganisha na Mauritania, ukitulinganisha na Burkina Faso, hizi ni timu ambazo tunaziweza kwa aina ya wachezaji ambao tunao. Mpinzani pekee kwenye kundi letu ambaye ni challenge ambayo unaweza ukasema tupo naye labda hadhi moja ni mtu kama Mauritania. Mauritania sasa hivi wana ligi fulani ambayo inakuwa na wana wachezaji wengi ambao wanazalisha ambao wana uwezo wa kucheza klabu yoyote ile barani Afrika. Kwa hiyo kwa kiasi fulani sisi kwenye kundi letu tunaweza tukajipa advantage kwamba tunaingia kwenye kundi huku wengine wakiwaza ni namna gani ambavyo wanakuja kuchukua alama mbele yetu. Lakini sisi tunatakiwa sasa twende na ile mentality kwamba natakiwa nichukue alama kwa fulani fulani na fulani, alafu nije ni compete dhidi ya Mauritania kwenda hatua inayofuata. Kutoka hapo kuja sasa hatua zile za mtoano, hapo tunaweza tukarudi sasa kwenye ule mzani wa 50-50.
50.
Unakutana na nani kwenye hizo hatua za mtoano?
Nani?
Kwa sababu hafla binvu unakutana na watu kama kina Algeria, unaanza kufikiria mara mbili mbili. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kwa hivi sasa tunajipa hiyo privilege kwamba yawezekana tukawa tuko kwenye pole position ya kuvuka hii hatua ya makundi. Tena si tu kuvuka, kuanza kugombania zile nafasi za ukiwaki kwamba akishinda fulani, akifungwa fulani, sisi tunatakiwa tufuzu with style. Yani yes.
Yaani maana yake makundi sisi haitakiwi kuwa shida zetu.
Yani sisi hatutaki kwanza kufikiria kwamba fulani ashinde kwenye kundi letu ili ndio sisi tushinde.
Level ya makundi.
Hapana, tunatakiwa tushinde with comfort and style, twende sasa hatua za mtoano.
Tuimalize hii shughuli.
Huko sasa tunaweza tukaangalia tumepangwa na nani? Nigeria, huyu tunamudu, hebu twende hatua tena zinazofuata.
Yes, na of course ukiangalia timu, wachezaji ambao tunao, kwa namna moja ama nyingine, ukikaa chini ukitazama labda hata kwa uchache, ukiangalia performance ya Dickson Job, performance ya mtu kama Ibra Bacca, ni level ya juu kabisa. Ukiangalia kwa upande wa Hamza kwenye eneo la beki naye kiwango cha juu kabisa. Ukichukua kina Pascal Msindo, si ndio? Ukienda kina Lusajo, of course Zimbwe kiwango ambacho amekuwa nacho. Ukirudi kwa Shomari Kapombe, ukiangalia kiwango cha Feisal Mudathir, on paper timu ipo.
Mzize.
Mzize, sema tu sasa shida yetu wewe inakuja kupata ubora wa watu kwenye makaratasi. Hawa watu wamecheza kwa kiwango kikubwa na matumaini hapo.
Changamoto ni
Lakini sasa huku kwenye kuja kuipata Stars, yani kuna muda ule Feitoto wote tunasema jamani Feitoto
ile individual brilliance ipo. Sasa kuwa combine waunde team sasa watu, hiyo ndio imekuwa changamoto.
kwa combine ndio mambo kama timu ya taifa ya Uingereza. Ile ya Golden Generation ile, Steven Gerrard, Frank Lampard, sijui nani, kina John Terry, timu yote ilipo.
Ya Golden Generation ukimtaja Wayne Rooney, Steven Gerrard, Paul Scholes, Michael Carrick, Frank Lampard, kina Heskey, John Terry, walikuwa na watu wale
Lakini timu lile lilikuwa
kina Joe Cole.
ndo maana tunagusa hata hii tunafuzu AFCON. Kuna muda pressure ilikuwa kubwa. Ilikuwa ukikaa ukirudi ukiangalia wachezaji kwenye vilabu vyao unaona mali ipo.
Wanautwanga.
Ila tukirudi huku sasa ile coordination, kupata ule ubora, kuunganisha. Na eneo ambalo sasa hivi nafikiri tumekuwa strong na uhakika ni eneo la safu ya ulinzi. Kwenye ulinzi pale kuna uhakika mkubwa sana.
Na hata na ni moja kati ya sifa ya Hemed Suleiman Morocco. Wakati anaingia Stars alitukuta tunafungwa sana, lakini baada ya kuchukua timu tukapunguza idadi ya magoli ambayo tunaruhusu.
Nafikiri hata before Morocco, baada ya kuna mechi ilicheza na Algeria ugenini, alicheza acha sita.
Tulikula sita.
Ilikuwa alicheza Bacca pamoja na Job. Nafikiri kwa mara ya kwanza ile game tulicheza kwa kujilinda sana ili ya kufuzu AFCON.
Au ni ya kufuzu AFCON.
Nafikiri ndio ilikuwa mara ya kwanza watu wacheza pamoja.
Yeah.
Nafikiri kutoka pale eneo la defense kwetu haijawa yani alijawa na wasiwasi kubwa.
Yeah, sasa yeah.
Tulikuwa tuna challenge moja tu, mipira ya juu kama kumbukumbu zangu zimekaa sawa, mipira ya cross, lakini ni eneo fulani ambalo limeonekana kuwa lipo solid sana.
Yeah. Yeah.
Mno.
Na tunazidi kufanya maboresho huko, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunazalisha wachezaji wengi ambao wana mentality ya kuzuia zaidi. Ndio maana hata kwenye baadhi ya game ambazo zio ukiamini Stars wao wanapoteza, lakini unajikuta yaani ndo hao hao, yaani ndo
Tunazalisha au ndio vipaji tulivyo navyo vya watu wa ulinzi.
Ndo hao hao watu chuma.
vipaji, ndo wanaochipukia kutoka kwenye timu zetu za mtaani nini, akademi zetu ndogo ndogo za hapa na pale. Kwa sababu unajikuta kwamba hata kwenye zile game ambazo Stars unaamini leo anapoteza, anacheza dhidi ya Guinea, uwezo wa kujilinda, yaani wale askari wavunja kuni tunao, yani kwamba oya leo apiti mtu hapa, huyu Guirassy leo Dickson Job kufa naye, Guirassy anawasumbua Barcelona, lakini wewe leo unakufa naye, Guirassy anakufa hapa.
Unauona tunawe. Yes. Tunafanikiwa.
Lakini sasa changamoto inakuja, haya mpira tunao, tumeshakaba huu mpira, tunafanya nao nini?
Tena nao wapi?
Shida yetu ni moja tu, Kutoka kwenye kiungo cha chini kwenda kiungo cha juu.
Kwenda juu.
Cha juu.
Changamoto yetu ndo kubwa iko hapo. Kwa hiyo tunaamini pia kocha naye atatafutia utaratibu wa namna ya kuhakikisha kwamba timu ina uwezo wa kufunga magoli. Kwa hiyo bwana, hayo ni maandalizi. Kwa hiyo michezo mingine inayofuata itakuwa ni dhidi ya Senegal pamoja na Uganda.
Uganda. Uganda.
Hivi tupo baki timu tatu tena.
Zimebaki ni mtatu.
Kwa hiyo bwana tutakuwa tuna michezo mingine ya warm up ambayo itatutengenezea mazingira. Bana, tu switch tuachane na Stars na maandalizi yao yanaendelea. Bana, Young Africans wao kila jambo saizi kwao linaonekana jema. Mambo yao ni mazuri. Namsikia Kevo hapa kwamba jana tulikuwa kwenye kupiga piga picha ni za Chikola au kuna mwingine
Za huyo huyo Frank Lampard wa Morogoro.
wa Morogoro au sio? Bana, Young Africans jana walikuwa na shughuli mbili, moja ilikuwa ya mapema asubuhi ya Mudathiri kuongeza mkataba na jambo jingine ilikuwa ni usiku kumtangaza Offen Chikola kutoka Tabora United, naye akiwa amejiunga na klabu ya Young Africans. Ni maboresho ambayo ukitazama unaona kabisa kwamba Yanga kile ambacho walikuwa nacho na wanachokifanya, matumaini na tuseme ile hali ya kujiamini kwamba tutaendelea kudominate kwa Young Africans inazidi kuongezeka kwa aina ya sajili ambazo wanazifanya. Kevo, so far mpaka saizi unavyoona timu yako inayofanya usajili, ni ukijitazama unaona mpo kwenye level gani ukiwalinganisha na hao wengine kwenye matumaini ya kwamba hatutakamatika tena?
Mimi nadhani sasa hizi timu yangu inasajili zaidi kwa jicho la kuona mbali zaidi kwenye kimataifa. Kwa sababu ukiongelea kwenye ligi kuu hata tunaweza tukaenda na timu hii hii bila kumuongeza mtu yoyote na bado tukaenda kuchukua makombe yote ya ndani hapa. Nadhani engineer sasa hizi ameamua sasa kufanya case study ya wapi alikuwa anakwama kimataifa na wapi aongeze nguvu ili tuende kufanikiwa. Kwa mfano usajili kama huyu wa Frank Lampard wa Morogoro, Offen Chikola. Nimepitia comments nyingi jana baada ya kutambulishwa, ni kama watu wanamuunderrate, lakini kwangu mimi ukiniambia winga wa Kitanzania bora kweli kweli, kama sio Offen Chikola basi ndio unakuja kwa kina Edinado, unakuja kwa kina Kipagwile, lakini
Na Edmund John.
na Edmund John bila kumsahau. Kwa hiyo ni miongoni mwa sajili bora ambazo zimefanywa ndani ya kikosi cha Young Africans, na kwa kukiri kabisa bila hata kupepesa macho, kama Simba wangempata Offen Chikola, anaenda kuanza kikosi cha kwanza kabisa cha Simba. Kwa sababu gani? Number don't lies. Offen Chikola huyu huyu msimu jana amefunga goli 8 ligi kuu, assist 3, wapi kombe la FA kule amepiga goli lake moja na assist zake 2. Sasa nikikwambia sasa hizi Kasuga unitajie winga yoyote wa Simba ambaye msimu jana amemaliza goli 8, utalodi hapa mpaka uchoke. Hata hiyo goal contribution ya kuchanganya tu goli na assist pengine inaweza kawa shughuli pale ndani ya kikosi cha Simba. Ni huyu Chikola ambaye amecheza dakika 45 kipindi cha kwanza na Yanga Chamanzi, ametufunga goli 2.
Goli mbili.
Lakini ni hii winga ya Simba ambayo imecheza mechi 3 mfululizo za Yanga, wameshindwa hata kupata yani goli moja. Sasa unamrate vipi huyu Chikola, au kwa sababu yeye ni Mtanzania na kuanza kusema ndo wale wale? Kwa hiyo kwangu mimi usajili wa Chikola ni big yes, na kwa sababu namba hazidanganyi na ubora wa Chikola kila mtu anaufahamu. Anaweza akawa amefunga kweli goli 8 ukasema ni chache, lakini unavomwangalia anavyo perform kiwanjani ni aina ya mchezaji ambaye anakuja kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Yanga.
Kwa hiyo ukitazama ni usajili mwingine ambao unaona ni big yes.
Yaani ni usajili ambao big yes, yani haihitaji hata kupepesa macho. Yaani hao wengine wanaweza kusema Yanga amemchukua mtu kutoka Zanzibar, Yanga amemchukua mtu hajawahi kucheza kwenye ligi yetu. Lakini kwa mchezaji kama Offen Chikola, upambanaji wake tunavyoona hadi kwenye mabonanza, unajua unamuona tu mchezaji yumo au hayumo. Kwa hiyo kwangu mimi ni big yes, na katika usajili ambao kwangu mimi mpaka sasa hizi kwa wachezaji ambao ninao mimi, kwa sababu nyie mnaweza mkawa mna Bola Kante, sijui mna huyu Chikola, hamna wengine. Yaani kwenye ile listi sasa hiyo umesema wewe.
Una wewe una Edmund John. Una
Niliokupo nao mimi, Chikola anaingia kwenye top 2 ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africans.
Anamzidi Mamadou Doumbia.
Huyo kwani kaka anakuja Yanga? Mimi sijui.
Kwa hiyo kwenye orodha yako ndio imebaki 6.
Kwenye orodha yangu wamebaki bado wachezaji kama 4 kutambulishwa.
Wanne. Wanne kutambulishwa. Haya, freeze nyingine tutazipigania.
Ambao ni Edmund John mwingine.
Hizi nyingine sasa si nitaona tu. Edmund John kaka umemuona?
Na ndo nakupa na kuongezea.
Kaka unanigombanisha sasa hizi kwenye mic.
Atakavyoitwa njoo tupige picha, atakimbia tena. Bwana, huyo ni Kevo, shabiki wa Young Africans. Yeye anasema ambacho wanaona wanakifanya, wana focus zaidi kwenye eneo zima la kimataifa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa Yanga tumewazungumza sana leo, kidogo tuta switch upepo tuangalie na watu wengine wa upande wa pili, lakini Simba nao tumekuwa tunawaonea sana. Yaani kwa nini Simba tunampambanisha na Yanga tu? Yaani mafanikio ya Simba tunambonda Yanga. Azam vipi? Singida vipi? Nsajigwa, toa koti baki na jezi ya Azam tuje tukukaange hapa. Tunarejea.
Kipenga Xtra.